Okay.
Sawa?
Okay.
Na kutoka sasa hivi na magari ambayo siyafahamu. Asante baba.
Aya, pole sana mzee.
Mungu akubariki. Soke soke.
Salama, unaongea na Mchaga OG kutokea Wasafi Digital, Wasafi Media. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii taarifa hizi ambazo zinaenea kuhusiana na kufariki kwa dada yako msanii Maunda Zorro, na tumezungumza na baba lakini yeye alikuwa hana uhakika, hakuwa na taarifa kamili juu ya kifo cha dada yako ama ndugu yako Maunda Zorro. Pengine nini ambacho kinaendelea sasa hivi? Sasa kuna taarifa yoyote ama taarifa hizi ambazo zinaenea kwenye mitandao ya kijamii ambazo watu wanaposti ni za kweli?
Ni taarifa za kweli, lakini taarifa pia ambayo pia nimeipata muda sio mrefu sana. Kwa hiyo ndo naelekea huko hospitali sasa hivi.
Okay, labda mwili uko hospitali gani?
Hospitali ya Kigamboni Hospital.
Hospitali ya Kigamboni. Okay. Labda pengine kwa taarifa za awali ambazo umezipata, chanzo cha ajali ilikuwa ni nini?
Ni ajali ya gari, kwa sababu tulikuwa wote jioni kwenye msiba wa ndugu yetu mwingine, rafiki yetu wa karibu.
Okay. Okay. Sawa, nini sasa ambacho kinaendelea? Nini ambacho kitafuata sasa hivi?
Ndo naenda huko, nafikiri taarifa zaidi zipambazuka.
Habari?
Salama mzee Zahir Zorro, shikamoo.
Marhaba.
Unazungumza na Mchaga OG kutokea Wasafi Media.
Ndio baba.
Tumepokea taarifa, tumeona kupitia mitandao ya kijamii watu wanaposti kuhusiana na binti yako msanii Maunda Zorro kwamba amepata ajali eneo la Kigamboni usiku wa kuamkia leo saa 6.
Yeah. Yeah.
Labda nini ambacho kinaendelea mpaka sasa, na je, taarifa hizi ni za ukweli?
Kwa kitu mimi nashukuru bana.
Mm.
Nashukuru hasa mmenipiga, lakini kitu ambacho namshukuru Mungu mpaka sasa.
Mm.
Mimi nilikuwa nimekaa tu kitandani nashindwa kulala. Jana sikulala tu, no apparent reason.
Mm.
Lakini leo Sudi Brown ndo amenipigia wa
Mm. Mm. Mm.
Clouds Media ndo ameniambia baba. Amenipigia mapema sana kwamba baba, nasikia Maunda amepata ajali.
Mm. Mm.
Hebu fuatilia.
Mm.
Lakini najaribu kumpigia bana, simu anaongea. Najaribu kumpigia Messi mzaka, inawezekana naye labda afahamu.
Mm. Mm.
Lakini wengi mtandaoni wanamwaga Maunda.
Mm.
It's very confusion. Siwezi kukwambia chochote cha ukweli baba sasa hivi. Naomba wewe kama watu wa media jaribu kufuatilia katika hospitali ya taifa, pigeni simu hospitali ya taifa.
Mm.
With my authority sema babake Maunda ametuomba tuulize hapo kama Maunda yupo hapo anaendeleaje.
Okay.
Simu ya Maunda iko kwa mtu binafsi.
Mm.
Umesikia?
Ndio.
Hapa ameopata pale, anasema Maunda alitoka pale kwa amefariki kwa sababu alipata ajali, amegombana na gari ya mchanga.
Mm.
Yeah.
Na
That's what.
umepiga simu labda kwenye hospitali ya taifa kujua nini ambacho kinaendelea kama?
Sijui namba ya hospitali yote.
Okay, kwa mpaka
Najua namba za polisi kwa sababu mimi nakaa hapa mara nyingi kama watu wakioga anaruka kwangu naongea na polisi.
Mm. Okay.
Najua namba za polisi, lakini kwa kweli sijajaliwa kujua namba za Muhimbili. Sasa kwa sababu ni watu wa media, najua unaweza kupata.
Na Mm.
Lakini so far so good, watu wanamwaga Maunda kwenye mitandao. Lala salama, rest in eternal peace, na picha zake zinatembea. Niko na akili timamu, nina afya yangu na nafikiria vizuri sana.
Ndio.
Na niko nyumbani na nasubiri kujua what has happened for real.
Okay.
Asante.
Okay.
Haya.
Umejaribu kupiga simu labda kwa kituo cha polisi kuweza kujua kuhusiana na ukweli wa taarifa hizi?
Sasa saa hizi usiku utampigia nani baba?
Okay.
Ndio maana nasema hivi, jaribu wewe kupiga.
Mm. Okay.
Piga Muhimbili. Nyie hamna namba za hospitali?
Tunazo.
Jaribu kupiga baba. Alafu endelea kuwasiliana. Unaitwa nani?
Mchaga OG.
Mchago ni poa. Tuendelee kuwasiliana. Naomba unifahamishe.
Sawa.
Maana mimi niko Kisota hapa stranded, gari yangu mbovu, siwezi kutoka.
Mm.
Whether my car was okay.
Mwenyezi Mungu ndio hupanga safari ya mwanadamu, na hapa ndipo ambapo tunaona uwezo wa Mungu katika matukio kama haya ya ghafla, kwa sababu kila mmoja alitamani Maunda Zorro, mtoto wa Zahir Zorro, tuwe naye mpaka leo, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao Kifo chake kimeweza kutokea ghafla sana, ambapo kila mmoja ameweza kushikwa na butwa, lakini pia kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli situation hii hapa ingeweza kutokea katika mazingira haya magumu. Unaweza kuona ajali ilikuwa mbaya kweli kweli, ingekuwa ngumu sana kwa mtu yoyote kuweza kupona, lakini pia Mwenyezi Mungu pekee ndio angeweza kumponyesha, lakini pia Mwenyezi Mungu pekee ndio ambaye anajua siri kubwa sana, lakini pia kwa nini ameweza kufanya hivyo. Binadamu sisi huweza kuwapenda wenzetu, lakini Mwenyezi Mungu pia huweza kuwapenda zaidi. Na kitu hicho hapo ndicho kitu ambacho unaweza kusema, kitu hicho hapo ndicho kitu ambacho unaweza kuona katika mazingira ya wanadamu siku zote. Binadamu sisi ni dhaifu, binadamu sisi ni mavumbi, binadamu sisi ni mchanga. Siku moja tutakuja pia kuungana nao. Mwenyezi Mungu tunaomba umjalie Maunda Zorro hapo alipo, aweze kuwa katika sehemu salama, awe katika sehemu tulivu, asiweze kupata mateso yoyote yale. Lakini pia tunamwombea uweze kumpunguzia adhabu zozote zile kama kuna makosa ameweza kuyafanya, kwa sababu sisi binadamu wote ni wakosefu. Mwenyezi Mungu naomba ujalie na sisi afya zetu, kuanzia watu wanao nifuatilia, lakini pia na watu wote kwa dunia nzima. Mi niombe tu usisahau pia kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.